Fungua mama, ni mimi kaka yako.
Nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi, mawazo yangu yamechuja.
Sawa Sheri, hebu naomba nisikilize mimi kama mkubwa wako basi. Fungua mlango nikuone, uniambie mimi ni kitu gani ambacho kimekusibu. Kitu kingine mdogo wangu, kaa ukijua kwa wewe ni binadamu umeumbwa, utaumwa muda wowote ule. Na hapo hapo usisahau kuwa mapenzi ni kitu ambacho sio kizuri Sharifa. Fungua basi mlango nisikilize.
Tena zaidi nilijiona mwenye bahati bahati, kumbe mnanichora kitambo, meni ataki ataki. Nshamwita majina kibao, shamwita majununu, shamwita mpenzi wangu wa roho na kumsefu maibununu. Kilanga koma kimefanya nimekuja kwako.
Nilivyorudi nyumbani nilimkuta mdogo wangu akiwa amejifungia chumbani akiwa analia sana. Hivi Hamid, nikuulize kitu kimoja. Wewe kama nani mwenye mamlaka kunilizia mdogo wangu mimi?
Mimi simtaki Sheri, isipokuwa mdogo wako yeye ndo ananitaka, na nimeshamkanya zaidi ya mara tatu, ila anashindwa kunielewa. Halafu mbona sikuelewi? Au wewe ndo unanitaka?
Hivi kwa mimi ndo nakutaka wewe, si ndio eh? Brother, ukiendelea kuongea tena maneno yako machafu nitakuzingua. Nimechoka sana eh. Sheri! Sheri! Njoo mara moja. Vipi za muda?
Safi.
Bwana, natoka kwa mzee Hussein hapo lakini nimechoka sana afu nasikia njaa kinoma yani. Vipi? Umeandaa chochote mwandani?
Mwenzangu mimi hata sijapika chochote.
Sawa, sio kesi. Basi cheki. Pita ukumbini katika meza ya TV pale niliweke 5,000, nenda dukani kafate unga.
Wewe na ugali na wewe. Ah, haya.
Basi utanikuta ndani nabadilisha t-shirt hii namsubiria Lickman, sawa?
Wow, Sheri, habari yako?
Safi vipi?
Ah, imekuwa heri kukutana na wewe. Sijui kaka yako nitamkuta pale, maana huu mguu ni wa kwake.
Ah, kakangu. Kakangu yupo.
Basi sawa, wacha mie niwahi nisije nikamkosa bure.
Haya, poa.
Najua hukutegemea mimi kuwepo hapa. Naomba unisamee kwa yote ambayo nimekutendea. Mimi ni binadamu na madhaifu yangu, naomba unisamee.
Najua mangapi nimekukosea. Mtoto mdogo akinya kwenye kiganja hakikatwi, huoshwa. Na anajua na nafahamu kila kitu kinachoendelea juu ya mdogo wako. Unajua mdogo wako amejiforce kumpenda Hamid, lakini sio kwa matakwa yake.
Kwa hicho ambacho umekizungumza, umekitamka katika mdomo wako, au mimi nimekusikia vibaya brother?
Hichi ambacho ninachokiongea kinatoka ndani ya moyo wangu. Sheri hampendi Hamidi. Na Sheri sio kama labda anampenda Hamidi kwa sababu ya hiyo, sio kwa matakwa yake. Kuna kitu kinaendelea hapa.
Banange, naomba ondoka mbele yangu sasa hivi, kwa sababu sikuelewi. Yaani umeniita hapa, umekuja hapa, mimi nikajua na kitu cha msingi sana cha kuniambia. Mwisho wa siku unaniambia kuhusu stori za mdogo wangu. Anakuhusu nini yule wewe? Eh? Brother, ondoka mbeleni kwangu sasa hivi hapa.
Yamekuwa hayo.
Hamid, vipi hali?
Zaidi ya jana. Una shida gani?
Kwanza nimefurahi kuonana na wewe. Moyo wangu umekuwa na furaha sana. Hamid, nikwambia na mara ngapi kwa nakupenda. Hebu nikubalie basi. Kwani mimi sifai kuwa na wewe? Hebu nitizame. Mbona mimi mzuri tu, lakini mbona wewe hutaki kuwa na mimi?
Eti Hamidi, nimefurahi sana kukuona. Hivi ni mara ngapi nikwambie? Eh? Mara ngapi nikwambie kwamba sikuhitaji na sikupendi?
Msikilize Hamidi. Hicho chochote ambacho kinaweza kinitokea, mimi nipo radhi kinitokee, kwa sababu mimi nimejitosa kwako. Moyo wangu umekupenda wewe Hamidi.
Hivi hivyo kuzunguka zunguka kwako mimi kunionyesha lombo lako, labda unahisi unanivutia na nini? Una uzuri gani wewe? Una uzuri gani? Wa kuendana na mimi? Sihitaji kurejea tena. Naomba jichunge kabla ya kukuchunga mimi kama ng'ombe. Sihitaji na sikupendi na sihitaji kuwa na wewe.
Hamidi, nionee huruma, kwani mimi nimekukosea nini lakini?
Don't touch me! Niache. Sitaki kurudia tena kauli yangu niliyoinena kutoka kwako. Nikwambie mara ngapi sikupendi? Eh? Mara ngapi nikwambie sikupendi, sikuhitaji? Ufanani kuwa na mimi, una hadhi gani ya kuwa na mimi? Wewe king'ang'anizi.
Kwa nini mimi uniadhibu hivyo?
Unanipenda? Nisikilize tena iwe mara yako ya penda mimi. Mbwa mkubwa wewe.
Pasha cha mimi niwahi, maana nimetoka. Mwajuma nimemkuta hayupo. Kwa hiyo nahisi wakati huu itakuwa tayari amesharudi. Kwa hiyo itabidi mimi niwahi tu.
Sawa Lickman, mimi nafikiri tutaonana muda mwingine basi. Wewe umekumbwa na zahma gani huko njiani unakotoka? Naongea na wewe, umekumbwa na nini? Na nimekuagiza unga, upo wapi?
Hamidi kanimwagia.
Lickman, naomba nifate. Hivi ulihisi kukimbia kwako tusingeweza kukukamata, si ndio? Oya, hivi unajikuta nani wewe kutesa watoto wa watu eh? Ni mara ngapi nimekufuata nikakuonya? Brother, brother. Yaani nimemwagiza mdogo wangu dukani, mumeonana, sijui ni kitu gani ambacho mmekizungumza, mwisho wa siku nadiriki kumwagia unga, si ndio? Oya Lickman, sema naye huyo.
Kwa mwanangu wa Sharukani, au sio? Yaani unatamba katika zile pande ambazo yani mtu hapaswi kutamba, wewe unatamba yani. Ah? Alafu unasahau kwamba wewe ni kishanta tu yani. Yaani bado ni mtoto mdogo. Yaani leo unatili tala, yani taratibu tunadili na wewe. Sikia mzee. Kwa mzee. Sikia. Usinichanganye, usinivuruge mzee. Sawa, alafu mchumba kama wachumba wengine. Yaani wewe kama kukuramba tunaweza kukuramba kama ice cream mzee. Yaani alama. Sawa. Sikia mwanangu, umeziona hizi zana mwanangu? Umeziona hizi sura? Yaani mzee, mapenzi yako ya Sharukani kutesa tesa watoto wa watu mzee, iwe mwanzo na mwisho. Tutakuja kukuchanganya tukuvuruge. Mshamba wewe.
Mnajaribu kunyanyua mikono yenu kunipiga kwa sababu ya kumkataa Sheri, si ndio? Saizi mna power ya kufanya kitu chochote kile. Endeni kunipiga.
Kimya wewe. Hivyo wewe kama nani unanyanyua mdomo wako na kutujibu sisi hivyo?
Alman, tuondoke.
I love you. Kunitumia meseji za
Mimi nafikiri kile kichapo kinamtosha.
Inamstahili na hatuna muda wa kupoteza hapa. Tuondoke.
Shoga yangu, shida nini haswa? Yaani siku hizi umekonda eh? Sura imekosa nuru, yaani mpaka mimi unanitia wasiwasi. Una tatizo gani haswa?
Natamani nikuambie ili kidogo na moyo wangu upate japo nafasi ya kupumua kidogo. Kuna mtu nampenda, tena nampenda sana, lakini yeye haoni thamani yangu. Mi moyo wangu unapata amani, lakini sasa mimi ni kivuli kwake, ila yeye sio jua kwangu. Mimi nimemwona kwa jicho ambalo la upendo, Natamani na yeye anione kwa jicho ambalo mimi nimemtizama, lakini haoni. Ndo hicho ndo kinachoniumiza mimi.
Sasa unafosi vipi kisima kugeuka kuwa mto? Eh? Mtu amekwambia hakutaki, halafu wewe unamng'ang'ania. Unajua kama siku hizi mapenzi yang'ang'aniwe?
Ni moyo wangu, moyo wangu ndo umeangukia kwake. Kiukweli mimi sijiwezi, yaani siwezi kuishi bila yeye, sijui unanielewa. Kila nikiamka, nikilala ni Hamidi.
Ulishawahi kumfata?
Nishawahi kumfuata zaidi ya mara mbili. Mwisho jana kanimwagia unga. Mimi kwengine wote mimi sijawaona, mimi moyo wangu umemwona Hamidi. Sasa mimi nitafanyaje? Nimejaribu kujiremove kidogo, lakini nashindwa. Shoga yangu, naomba unisaidie.
Kilanga koma kimefanya nimekuja kwako, nione aliyomo nisadisiwe nawe.
Esther, kwanza samahani kwa usumbufu. Pia naomba unisaidie shida yangu kwa sababu na muhimu nayo sana. Huyo mtaalamu kwa sasa hivi ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Tafadhali naomba unisaidie kunipeleka kwa mtaalamu.
Lickman, nimekwambia siwezi nikakusaidia chochote. Kwa nini hutaki kunielewa?
Sawa Esther, lakini tambua huyu mwanzo wangu anahitaji hilo tatizo, na hilo tatizo linahitaji changamoto kutatuliwa, na mimi mwenyewe ndo mtatuzi wa changamoto hiyo. Kuna vitu bado havijakaa sawa kiupande wangu. Kuna jambo ambalo nalihitaji kulifanya kwa haraka sana ili niweze kupata tiba ya matatizo yangu. Please Esther, naomba unisaidie.
Tambua wataalamu wa siku hizi ni waongo sana. Hawezi kusaidia chochote.
Mtaalamu ana nafasi kubwa sana kama nilivyokuambia hapo awali, na ndio maana nikatumia hii fursa kukuomba na tena ili upate kunisaidia. Tafadhali, hebu naomba unisaidie basi.
Kwa vile sasa hivi na nyumbani kuna shule naenda kuifanya. Nitafute kwenye mida ya saa 10.
Asante sana Esther. Basi acha mimi niwahi, tutaonana baadaye.
Okay, sawa. Lakini pa kuonana ni kwa Mzee Juma.
Haya sawa. Ila usisahau sawa Esther. Haya sawa.
Najua nashangaa leo kuona uwepo wangu kwako, lakini naomba utege sikio kuyasikiliza haya machache nitakayokuambia. Wewe ndo Muna, nimeelekezwa kuja kwako na vitu ambavyo vinanisibu ndani ya nafsi yangu, na mpaka leo nashindwa kuvipatia ufumbuzi kamili, kwa sababu njia sahihi mpaka saizi sijaiona zaidi ya malalamiko na kulaumiwa. Kuna mwanamke ananisumbua, ananisumbua sana akili yangu, ananifanya sina raha kila ninapopita, eti anadai ananipenda mimi, lakini moyo wangu mimi haumuhitaji yeye.
Hujakosea, mimi ndo Muna. Umekuja hapa unalalamika, unaongea kwa ukali, ingawa toka unapotoka nishajua ni nini kinachokusumbua.
Asante sana mtabibu. Niambie, kuna kitu gani ambacho kinanisumbua? Nahitaji kujua.
Kikubwa ni kuangalia kwa sasa matatizo yanakutokaje, sio kuangalia ni nani aliyokufanyia hili tatizo. Kwa sasa muda umeenda na siku haipo vizuri kabisa. Nilikuwa naomba uje siku ya Jumapili saa 7 mchana, mzizi wa matatizo yote tunaenda kuvunja hiyo siku.
Kwa hiyo unataka kuniambia Jumapili ndio ina uwezo wa kumaliza matatizo yote ambayo yananikabili mimi? Very idea. Inaonekana wewe ni mtabibu mzuri, maana mpaka siku na nyakati za saa unazijua. Hongera sana, ila sihitaji tena usumbufu na simhitaji Sheri na wala sihitaji matatizo na familia yake. Nikutakie siku njema.
Asante na karibu tena.
Sipo tayari kuipoteza siku yangu, bali nipo tayari kwa ajili ya kurekebisha ili nyakati ziende sawa. Hongera sana.
Ulele haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi, haina haja. Yani mwaka mzima uniache peke yangu, ukirudi unikute singo. Pigo hizo sina, nilikuhitaji wewe, sio ukaleta malingo. Naringa ndio nimepima, mumbi za shertan sizelewi na mwele wa ringo. Embu kwanza.
Oh, Alman.
Rayani vipi?
Unatoka nyumbani sijui?
Ndio, natoka nyumbani. Vipi?
Ah, sijui Sheri nimemkuta.
Sheri. Yes, ndio nimemwacha. Vipi, kwema?
Ah, kwema. Nilikuwa na mazungumzo naye kidogo.
Sawa, nitawakuta basi.
Haya, poa.
Kila kitu muda sio ukikosea maafa. No, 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 no. No, no time. No time. No, muda, muda, muda. No, no time. No, no, no time. Ah, muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni taa. Muda wewe, kwani wapi unakaa? No, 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 no. No, no time. No time. No, muda, muda, muda. No, no time. No.
Esther, mwambie Alman nimeenjoy kitendo alichonifanyia. Naongeze jitihada, maana kwenye safari mamba ameshaivuka. Unajua kilichomkuta? Alisubiri mto ukauke maji ili aweze kupata kambaro aloko chini, lakini sasa umekauka.
Shoga yangu vipi? Huyu kaka namuona kama vile amepaniki sana. Vipi tena kwa maneno makali hayo yote? Kulikoni?
Viki, mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Na mpiga ngoma anajua kuicheza.
Haya, hayanihusu mimi.
Mimi nilikuwa nafahamu kila kitu kinachoendelea mbele yako. Unajua Alman, Sheri alikuwa hana mapenzi ya dhati kwa Hamid, ila haya yote kwa sababu ya Likman. Unajua Likman ni mtu mbali sana katika huu mtaa. Likman ndiye alikuwa anampenda Sheri. Nikwambie kitu kimoja. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akatengeneza partition mbili, usiku na mchana. Sasa huu usiku huu ndio uliosababisha huyu Sheri, sawa, Likmani kumshawishi apendwe na Hamid. Huo ndo ukweli halisi, lakini kuna siku utanifahamu ukweli wangu uko wapi.
Brother, naomba unisamehe. Sio kwa sababu ni rahisi, hapana, bali nimefahamu thamani yako maishani mwangu na sipo tena kuupoteza uwepo wako katika maisha yangu. Brother, ulinifuata ukajaribu kuniambia mbona niambia hapa, lakini sikujaribu wala sikutaka kukusikiliza, ila nimefunga safari kutoka nyumbani kwangu mpaka kwako. Tafadhali naomba uniambie ukweli zaidi ambao unaufahamu kuhusu hayo ambayo umeniambia.
Akili hubebwa na kichwa, ila kichwa hubebwa na akili. Yupo mtu ambaye mwenye ushahidi wote. Itafika wakati nitakuonyesha huyo mtu.
Banange, yani sitaki kukuamini, ila siwezi tena kukuvunjia heshima kama ya mwanzo. Unajua Likman ni mtu wangu wa karibu sana, na ingependeza zaidi ungeniletea huyo mtu naye pia nimsikie hayo maneno ambayo umeniambia, ila tafadhali usije ukampanga. Sijui umenifahamu. Umwache yeye aongee mwenyewe, sio unampanga unaenda huko unaanza kumwambia alafu nakuja kwangu ananiambia hadithi. Hapana, mimi sitakuelewa brother. Ningeomba na ningetaka ipendeze zaidi mimi unikutanishe na huyo mtu, na isichukue sana muda, hata kama ni leo ama kesho, kesho kutwa tuweze kuonana.
Haina shida. Sawa.
Nadhani tumeelewana bila kukosea masharti na kufuata vyote nilivyokuambia. Hii dawa inaitwa Mpendwa. Kwa matatizo yako yote yataisha kupitia hii dawa.
Nadhani nimeshakwambia kila kitu. Sihitaji tena matatizo yanikute, na wala sihitaji kuishi katika huu mtaa kwa hofu na mashaka. Umenipa hii dawa Na umeniambia kwamba ina uwezo wa kutatua kila kitu. Sitaji tena kuja kurejesha mguu wangu hapa. Unaweza kuniambia hii dawa ambayo umenipa gharama yake ni kiasi gani?
Kwa hilo ondoa shaka, kila kitu kitaisha. Hutokuja tena hapa kwa ajili ya Sheri. Nahisi tumeelewana.
Unaweza kuniambia hii dawa ambayo umenipa gharama yake ni kiasi gani?
Kwa sasa sihitaji pesa mpaka utakapofanya mambo yako yakakaa sawa. Wewe mwenyewe tu na imani yako, chochote ulichokuwa nacho utaniletea.
Upo gode? Mimi nikutakia siku njema.
Karibu tena.
Umenichoresha sana unajua. Alafu nimeweka muda mwingi sana kukusubiri hapa. Ila sio mbaya sana. Tunaweza kuelekea pasipo.
Basi sawa, tunaweza tukaenda.
Okay. Twende.
Unajua we ni mtoto wa kike na wanawake mnakuwa na siri zenu nyingi sana ambazo mnafichiana, na imekuwa heri sana nilivyokukuta hapa. Hebu naomba uniambie, ni kuna kitu gani ambacho nakifahamu kwa Sheri ambacho mimi sikifahamu?
Kiufupi mimi sijui chochote kuhusu Sheri. Labda pengine anaumwa, nadhani ni hivyo, lakini mimi sijui, hajaniambia chochote.
Ujue mimi ni mtu mzima na mtu anapojaribu kudanganya basi huwa anafahamu. Naona dhahiri kuwa kuna kitu najaribu kunificha. Hebu jaribu basi kuniambia.
Sisi watoto wa kike muda mwingine tunakuwa na visirani vyetu. Unaweza kukaa wiki, wiki mbili, mtu akuzungumzishi ndani. Kwa hiyo nadhani labda ni hivyo, au kama sio hivyo pengine anaumwa. Huwezi jua, unaweza ukakaa naye kitako ukamuuliza.
Sawa. Basi ngoja nikwambie kitu kimoja. Endapo utagundua kuwa kuna kitu ambacho hakipo sawa kwa Sheri, basi please nakuomba nifate na uniambie. Sawa?
Usijali, mimi nitakwambia chochote kile ambacho atanieleza, nitakuja kukwambia.
Sawa, basi wacha mimi niingie ndani.
Haya, sawa. Bora nilipokuona, pasingechezeka pasipokuwa na wewe. Yaani ningekutafuta kwa gharama yoyote ile ili hiyo ngoma uicheze, ukitaka usitake.
Unaonekana ni mpiga drama mzuri sana. Na umri wako ulivyo, mtoto mdogo lakini unakimbilia mambo makubwa. Hebu twende kwenye husika la lengo lako lilolikusudia, maana nina haraka.
Hayo mambo mengi ambayo unaenda kuyafanya hayana maana kama hili lilokusimamisha hapa. Hivi hapa mtaani kote Wote wewe ndo mzuri peke yako.
Basi naomba unisikilize haya maneno, iwe mara ya kwanza na iwe mara ya mwisho. Sihitaji tena ilo neno litoke katika kinywa chako kunambia kwamba sijui Sheri, sijui nani. Hizo habari sizitaki na zife. Kama Sheri unampenda na unamjali na unamthamini, kampe babako mzazi alolala na mamako.
Brother, lengo la madhumuni ya mimi kukuita hapa ni kuhusu mdogo wangu. Mdogo wangu amebadilika sana, na hii yote inatokana kwa sababu kuna kijana ambaye mdogo wangu anampenda sana, lakini huyu kijana hamuelewi mdogo wangu kabisa. Sijui hata nifanyeje kwa kweli, kwa sababu huku kunapoendea sasa hivi naenda kumkosa mdogo wangu. Kuna siku tulikuwepo mjini kazini, nikakwambia mimi nawahi nyumbani, unakumbuka nadhani? Na nilipofika nyumbani hiyo siku nikamkuta mdogo wangu amejikomelea mlango akiwa analia. Halafu pia alitaka kujiua. So nimekuita hapa brother, nataka unishauri nifanyeje katika hili.
Alman, hivi umeshamfuata huyu mtu ukaweza kumuonya kuhusiana na hichi kitu?
Kumuita, yes, ndio. Nimemuita mara mbili tayari nikamuonya juu ya hili, lakini bado naona inaendelea kukua hivi.
Sawa bro. Mimi nikushauri kwanza. Kuna haja ya kumfuata zaidi ya mara mbili. Ikiwezekana mfate mara ya tatu. Tena mfate na mara ya nne. Kusudi kwamba akishindwa kuelewa ndani ya mara nne hizi, mimi nifate, alafu nitajua nifanye nini.
Lamlam, nipo na wazo ndani yake hapo. Hivi ingependeza tumpoteze kabisa huyu kijana, na sijui tunawezaje kufanya hiki kitu.
Hivi unanisahau sahauje kimapema mapema hivi?
Kukusahau sijakusahau, na nimekuuliza hivyo kwa sababu nilitaka kusikia hiko ambacho umekizungumza hapo.
Yaani unahisi kama hili jambo litakuwa ni kubwa sana? Hivi umesahau matukio ambayo unayafanya? My friend, hebu amka kiakili kwanza. Ni jambo dogo sana hili. Ni kama dakika mbili tu kwangu mimi. Come on bro. Ah, nini?
Sawa, sina mashaka na wewe brother.
Unaumizwa kichwa na watoto wadogo. Sisi ndo wazee wa mipango hapa mjini. Muhimu tujue kwamba kila tunalolifanya tuwe tunajua nini tunachokifanya. Sijui umenielewa?
Mimi sio kusini wala kaskazini, sipo juu wala sipo chini, nilikupenda soko zini. Mimi sio simu kuweka pinipini, nilikupa uhuru chako changu mimi, kaivunja imani tena sikuamini. Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea ayo nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza. Kwa mapenzi nilonayo sikuwa mvivu kubembeleza. Hata kosa nisilijui, ghafla tukawa maadui, kashi kwa wapi mimi sijui. Nilikuwa hata pa kushika sijui, swala ukage.